Naitwa Luteni Kanali Joseph Marwa na ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Suma JKT Bottling Limited ambayo ni kiwanda cha kuzalisha maji safi na salama ya Uhuru Peak. Kwa kiwango cha ubora wa maji yetu, ndio maji sahihi ya kutumika kwenye matukio makubwa ya kitaifa kama haya, kwa sababu ni maji safi na salama, tunayatengeneza katika viwango vya juu na usalama wa hali ya juu.
Okay. Tumeona hili tukio ni kubwa na la kitaifa, limekusanya maelfu ya watu na tunatarajia mwezi wa 7 kuna maonesho ya kitaifa ya Sabasaba. Kama mkuu wa kiwanda cha Suma JKT Bottling, umejipangaje kwa ajili ya maelfu wengine katika maonesho ya Sabasaba?
Asante sana. Tangu kuanzishwa kiwanda chetu tangu mwaka 2018 tumekuwa tukishiriki maonyesho ya Sabasaba na tumekuwa tukija na bidhaa zetu. Lakini sasa Sabasaba ya mwaka huu ya mwaka 2026, tuna bidhaa mpya. Tuna bidhaa mpya katika muonekano na katika ujazo. Kwa mfano, kwa sasa tunakuja na bidhaa ya lita 18 ambayo inatumika kwenye water dispenser, ambayo ni nzuri kutumika maofisini na hata nyumbani. Lakini pia muonekano wa chupa zetu unakuja katika viwango vizuri vya hali ya juu, ambayo mtumiaji akishika ile chupa anajisikia hata kuitumia. Ni nzuri yenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tunakuja na bidhaa zenye muonekano mpya mzuri, lakini bidhaa zenye ujazo tofauti tofauti ambazo zinatokana na ubunifu ambao tumeufanya tofauti na miaka ya nyuma. Msimu ujao kila mtu ahakikishe anajitahidi kushiriki Suma JKT Marathon kama ambavyo tumesikia maelekezo ya afande mkuu wa majeshi kwamba marathon hii ifanyike kila mwaka. Na mwakani pia maji yetu ya Uhuru Peak yanayotengenezwa na Suma JKT Bottling Company Limited yatakuwepo. Lakini pia katika matukio mbalimbali, lakini katika masoko, vituo vyetu mbalimbali, maji yetu yatakayo yanapatikana na maeneo yote nchini. Kwa hiyo ni washauri wananchi wote maofisini na nyumbani kuhakikisha kwamba wanatumia maji ya Uhuru Peak ambayo ni maji safi na salama yanayotengenezwa kwenye viwango vya hali ya juu.